Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo bana, siku ya jana baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa amejaribu kuongelea swala la machawa, yeye kwake imekuwa ni furaha kubwa sana, kwa sababu tunafahamu watu ambao ni machawa wanaojulikana Tanzania hii, basi kina Baba Levo, Mwijaku, H Baba huwezi kuwatoa. Lakini wao ni machawa wa wasanii. Ni machawa wa wasanii. Lakini sasa mama kitendo cha kuwatambua kwamba kuna machawa lakini hakumtaja Baba Levo, hakumtaja Mwijaku, hakumtaja H Baba. Yeye sema tu kwamba ukinitukana mimi huenda mimi nisichukie sana au mimi nisireact kulingana na ulivyonitukana, lakini kuna machawa wangu sasa, kuna machawa wangu ambao watakushambulia.
Sasa Samia Suluhu anaweza akastahimili, mshabiki wake, chawa wake, chawa wake anaweza asistahimili, akaja akavaana na chawa wako wewe uliyetukana, balaa likaanza hapo. Kwa hiyo tusende kuchokozana.
Sasa Baba Levo baada ya kuwa amesikia ametajwa chawa, akajisikia burudani sana kwake, akafurahi sana kusema wow, kumbe machawa tunatambulika, kumbe machawa tunatambulika. Akafurahi sana. Baba Levo amekuja kupost hiyo video na kaja akaandika ujumbe mrefu sana hapa akimshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kitendo cha kuweza kumtaja kama chawa. Hajatajwa Baba Levo, lakini kusema kwamba kuna machawa wangu, Baba Levo kwake ikawa ni furaha sana. Amesema kwamba nimesikia vizuri hotuba ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sina la kusema zaidi ya Mungu ampe maisha marefu mama yangu, rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mwasisi wa machawa duniani, chawa wako niko hapa Dubai, wasikuchokoze kwa kweli. Piga kazi mamangu, piga kazi kweli kweli. Mimi ndo mwasisi wa machawa. Sio kwamba nasikia kuna ongezeko kubwa la machawa nchini. Mimi kama mwenyekiti wenu natoa tangazo, kuna fomu maalum za kujaza. Subiri nirudi kutoka Dubai, nitawapatia fomu za kujaza. Baada ya mama kuwataja kwamba machawa, basi Mwijaku ameshajipa cheo, yeye ndo mwenyekiti, sorry, Baba Levo kashajipa nafasi hiyo ya kwamba yeye ndo mwenyekiti wa machawa Tanzania. Huyu akaja kusema kwamba ukweli mtupu kabisa, wewe ni chawa kitambo sana ambaye nimeanza kukujua. Wengine walikuwa hawajajitokeza. Kwa hiyo changamkia fursa kwa mama, amekutambua wewe ni chawa kweli kweli. Lakini Mwijaku pia asha kusema kwamba yeye ni chawa wa mama kitambo mno, mimi nakumbuka. Unasema kwamba kazi zako ni hizi ndo hizi kaka, uko vizuri sana. Unasema kwamba Watanzania nimeanza kufanya comedy, okay. Unasema kwamba huna baya Baba Levo. Alafu kwa hiyo swala la Marioo kumvimbia Mondi unalizungumziaje? Sisi tunakusikiliza wewe Baba Levo, mashabiki wa WCB tunakutegemea uweze kuiongelea hili vizuri kweli kweli. Unasema kwamba chawa kama chawa, ongela sana lakini. Unasema lakini pia tunauza samaki Sato Sangala, okay, matangazo. Unasema kuna chawa hapa, chawa ni wewe na Mwijaku. Na ni machawa waliobaki nchi hii ni wewe pamoja na Mwijaku, wengine hatuwatambui. Watafute kazi za kufanya, machawa ni wawili tu. Unasema kwamba wewe ndio mfalme wao kabisa, wewe ni zaidi ya mfalme Zumaridi, uko vizuri. Unasema kwamba Baba Levo, kwani huko Dubai hamna pasi au hiyo t-shirt ulichukua Karume ukaruka nayo moja kwa moja mpaka Dubai? Sio kwamba umetupia kama Kanye West, uko vizuri sana ise. Wasema katibu mkuu wa machawa atakuwa ni Mwijaku, lakini wewe utaendelea kuwa na nafasi yako ya mwenyekiti. Wasema kwamba kama hukuchukua mdada wa kazi kwetu, tafuta dada mwingine, huyo aliyeenda kula sikukuu harudi tena. Wanasema kwamba na mimi nataka niwe chawa, nombeni basi hiyo fomu nijaze kama itawezekana. Wanasema kwamba huyu anasema kwamba machawa wameshaisha mjini. Wanasema kwamba Baba Levo, wewe kwa nini unashirikiana na Mwijaku na Mwijaku amekalia kumtukana bosi wako kama vile kwa Marioo sisi tunamfahamu Marioo ni mtoto wa Mondi. Wasema kwamba babake Levo, jitahidi mapozi hayo, nimecheka kwa sauti. Wasema nataka nijaze sifa za uchawa zote ninazo, naombeni nafasi na mimi niweze kuwa chawa wenu.
Unasema kwamba hapo Dubai au ununio. Unasema kwamba babake na Levo na kuona kwenye ubora wako. Unasema kwamba Bongo bana, wewe ni mwanamuziki in short ambassador wa nchi, unapokuwa nchi za watu. Sasa hilo jaketi la bendera ya Marekani kwa nini usivae hata kitambaa cha TZ shingoni kuliko kutukuza nchi za watu wengine? Ujinga mkubwa wewe, mpumbavu. Unasema kwamba chawa in position anatambuliwa na wakuu ni jambo jema, maana wanasema ukizamilia kufanya jambo fanya uwezavyo. Kikweli nimefurahia sana machawa kutambulika kwa Mheshimiwa Rais. Wanasema kwamba picha hii imetoka kama Lord Lofa. Wanasema kwamba nakupenda sana Baba Levo, uko vizuri kweli kweli. Machawa ni wewe na Mwijaku, hakuna mwingine. Wanasema kwamba vijana wanapata muhaho, wanahaha, wanataka nafasi yenu, wanataka wachukue nafasi ya kwako Baba Levo pamoja na Mwijaku. Wanasema sasa kuna mimi, kuna machawa na wewe ni chawa Pro Max. Hilo ndio wajua kutofautisha. Wasema waambie warudie Baba Levo, rais amekutambua, rais amekuelewa, wewe ni kiboko kweli kweli. Unasema kwamba babake na Levo, kuna siku ulikuwa unafanyiwa interview na Jonijo kipindi hajatoka Wasafi, ulikuwa na uchu sana wa mafanikio. Wanasema kwamba mashoga mnazidi kuongezeka mjini. Wanasema na ukitaka chawa uwe na pesa, ila baba ulianzisha wewe mambo hayo ya uchawa, akafata yule kubwa jinga Mwijaku, lakini wengine wote inabidi wakuone wewe kama mkuu wao, wewe ndo muasisi wa machawa. Wasema usikute Baba Levo katumwa na Yanga Dubai kubembeleza Feitoto kozi uchawa wa huyu mwamba kiukweli ni wa hatari kweli kweli. Wasema kuna chawa shoga anafanya kazi zote, sasa sijui yeye ndiye mwenyekiti au ni shareowner atakuwa. Sasa kwamba du, kwa kweli machawa mheshimika mwaka huu. Machawa mnazidi kupata thamani kila kukicha. Hongera, hongera kwako. Tunakupenda sana B Level Bar. B Level Bar fundi majumba na kuelewa sana mzee baba. Unasema kwamba haya tumesha kuelewa babake na Levo. Anasema sio kama mnatambulika kisheria kaka, piga kazi. Unasema uchawa ushakuwa unatambulika kweli kweli sasa hivi. Hongera kwa kuweza kutambulika machawa wote. Unasema kwamba yani inasikitisha sana yani huyu mama naye wasema kwamba kiujumla nimeona umuhimu wa kuongozwa na mume. Mama huyu ana uchungu na wananchi wake. TZ kwanza uweze kutumia misemo ya kiuni mbele ya watu wako, rais wa nchi una okay. Wanasema kwamba hivi mama okay, wanasema kwamba jamani, machawa umetambulika. Hongera sana kwako Baba Levo kwa kuweza kutambulika rasmi kama chawa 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 kweli kweli. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini tutafuta nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tunagusa maandishi neno subscribe, itatokea alama kengele, gusa mara moja kwa kupata kwa taarifa nyingi zaidi.